Watu wamekuwa na maswali ya kuuliza juu ya nguvu ya mafanikio. Ndiyo, nguvu ya mafanikio inayohusu kuwa mwanachama inakuhitaji ufuate sheria 12 za mafanikio ambazo nitakuuliza swali. Freemason ni nini? Freemason ni wajenzi huru waliotengeneza mpango wa kuungana pamoja, wakashirikiana pamoja na wakawa na sifa moja na wakawa na ngazi moja. Watu hawa walipokutana waliamua kuungana kwa sifa za kuwa watu wabunifu wenye akili nyingi ili watengeneze mikakati ya kuijenga dunia. Ukiona Rodios 12 za mafanikio nilizozivaa na Mason Cab ambayo nimeivaa, inamaanisha tunaijenga dunia tukiwa na ufahamu. Ndio maana unapoona CDI, jicho la tatu la ufumbuzi, ambalo mimi nimekuwa mwalimu, nimeifundisha Afrika mzima kuhusiana na CDI, jicho la tatu. Huu ni utambuzi, lakini hizi Lorions zinaonyesha ujenzi wa dunia. Hata hizi unazoona bikali zinaonyesha ujenzi wa dunia. Hata hii unaona GRT ni Great Growth, ambao Mungu mkuu ametupa maarifa ya kuijenga dunia. Wewe unahitaji kuijenga dunia ukiwa mahala gani? Ungana na mimi. Nina nafasi ya kukupeleka mahala penye utambuzi. Nina nafasi ya kukufungulia jicho lako, third eye yako ikakupeleka kuijenga dunia. Lakini watu wengi wamekuwa wakitumia sura yangu kutapelia watu. Nitumie fedha, tuma kiasi tukuunganishe. Muache kutapeliwa, muache kudanganyika. Ili uwe mjenzi wa dunia ni lazima ujitume. Ili uwe mjenzi wa dunia ni lazima uheshimu mamlaka zako ikiwemo serikali. Ili uwe mjenzi wa dunia ni lazima uwe mtiifu katika imani yako. Ili uwe mjenzi wa dunia ni lazima uwe na ufahamu mkubwa katika akili yako. Ili uwe mwenye mafanikio ni lazima ufungue chakra zako. Uko pamoja? Uko tayari kufungua chakra zako? Uko tayari kufungua chakra zako? Njoo na mimi na tufungue jicho letu na chakra 12 za mafanikio kutoka kwenye sheria 12 za Mfalme Sulemani. Have the light, have the pyramid, Samuel TP.